Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hawa ni bata mzinga wa miezi 2.5, shilingi 35,000 kila mmoja. Wameshapewa chanjo zote. Dume na jike hapa anajulikana. Utachagua rangi unayopenda. Hawana jipya, unafuga kama kuku. Bata mzinga anayetaga shilingi 150,000 mpaka 120,000. Yai shilingi 5,000. Kifaranga cha siku moja shilingi 10,000. Vifaranga vidogo pia vinapatikana kila siku ya Jumatano. Unachukua, unaweka oda. Ukilipia wiki hii hapa bado siku mbili uchukue vifaranga kimoja shilingi 1,500. Piga simu atachukua vifaranga 1,000, 2,000, 3,000 vipo. Nazalisha mzigo wa kutosha Mwalimu Kuku Farm. Boksi hizi mbili hizi vifaranga 100 100 na manyongeza kibao vinaelekea Dodoma. Kama ni kwa mbunge shauri yako sasa. Ufugaji ni wa kila mtu. Kama unasema wanaofuga wamechoka, wewe ndio umechoka bana. Ufugaji ni wa kila mtu Mwalimu Kuku Farm. Kwa hiyo mpendwa, karibu tufanye pamoja. Tulikutangulia, tupo kwa ajili ya kukuonyesha njia, tuko kwa ajili ya kukupa masoko, tupo kwa ajili ya wewe upige simu usiku na mchana kadri itakavyowezekana nikuhudumie. Na wewe uanze kidogo kidogo. Unaanza na kuku watatu, wanne, watano, wakati unaendelea kuboresha. Unapoona wateja wameweka oda wamekosa, ndio unafarijika zaidi kuzidi kuongeza. Lakini kwa wale wenye maeneo makubwa ya ufugaji, sasa uko mashambani, unakuwa na banda lako tu la kawaida, kuku analala na kutaga. Wakati wa mchana unawachia wanazunguka katika eneo la nje, wanakula majani, wanapata mwanga wa jua, mambo yanasonga. Haya, Mwalimu Kuku Farm, karibu ujipatie mayai kwa ajili ya kutotolesha. Una mashine yako, chukua mayai kaweke kwenye mashine yako, tutakuunganisha na soko la vifaranga. Fuga kadri unavyoweza, soko lipo na sisi pia tuna wateja hata tuamudu. Piga simu chap ni kuunganishe na soko. Usiye na mashine, fika kwa Mwalimu Kuku Farm, jichukulie mashine kama hizi za mayai 352 kwa shilingi milioni 1 kila moja. Bei ya jumla iko na bei ya rejareja ipo. Tunasafirisha mikoa yote. Vifaa vyote vya ufugaji vipo, spare za mashine, chukua mashine tutakupatia na mayai hata kama mayai huna. Hili ni tenga maalum kwa ajili ya kubebea vifaranga, linaingia vifaranga 120. Chukua mashine zenye uhakika kutoka Mwalimu Kuku Farm, hata kama mayai huna, nitakupatia mayai, nitakupatia mashine, nitakupatia na wateja. Kama hili ni la kupangia mayai ya bata mzinga, ndo maana lipo kubwa. Weka hapa mayai yako siku 28 30 umemaliza kazi. Tumebakiza hapa boksi 30 za vifaranga 100 100, jumla vifaranga 3,000. Unalipia leo leo na kuondoka navyo. Hawa hapa wanajichagulia, lakini na huyu bodaboda amejishindia boksi yake moja la vifaranga 100, anaenda kufanya kazi. Lakini hawa wanaendelea kujipanga, hawatafuga mwaka huu. Basi tumekubaliana waje wapate mbinu ya kazi, waendelee kujifunza, wajue mambo yote ya ufugaji kabla hawajajenga banda, kabla hawajanunua vifaranga, wajue hii ngoma, huu mchezo, huu mdundiko unachezwaje bana kabla ya kuingia. Tuna mashine za kutotolesha na vifaa vyote vya muhimu katika ufugaji. Hii ni mashine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku. Unadagaa mifupa, chokaa, mashudu, unaviweka huku, inakuchanganyia. Kwa ule mchanganyiko wako, sio sehemu moja kunakuwa na chumvi kidogo, sehemu nyingine na mashudu kidogo, dagaa kidogo. Mchanganyiko wote utalingana, vile virutubisho vinakuwa sawa kwenye eneo lote. Ndio faida ya kutumia hii. Lakini pia una mahindi yako inakuvunjia vunjia mashudu yale ya alizeti, inavunja vunja. Kwa hiyo inavunja baadaye inachanganya. Karibuni sana. Hapo wilayani kwako, mkoani kwako. Hebu anza hii biashara chapu, watengenezee watu na wewe utengeneze pesa. Una kuku 500, 300, kuku 1000, Mwalimu Kuku Farm, chukua hii. Mara ya kwanza bei, mara ya pili bei, mara ya tatu bei, milioni 10 chap. Unachukua mkoa wote, tutakusafirishia kwa uaminifu mkubwa. Mwalimu Kuku Farm. Unalipia na kuondoka nayo. Mashine hii nayo inaitwa pellet machine, inabadilisha hicho chakula cha vumbi kikiwekwa humu ndani, kikitoka kinakuwa chenga chenga, kinalishwa kuku, bata, samaki. Kama vifaranga ni vidogo zaidi, una adjust hapo, inatoa punje ndogo ndogo. Chakula kinalika kwa wepesi, kikimwagika chini kuku anaokota. Inatumia umeme mdogo wa nyumbani wa kawaida, single phase. Ukiinunua luku yako ya shilingi 3,000 unatengeneza chakula kilo 150 mpaka 200 kutokana na ukubwa wa mashine ndani ya lisali moja. Kingine unauza, kingine unatumia hapo. Hii nayo ni mashine ya kupukuchulia mahindi. Unanunua luku hapo ya shilingi 3,500, unapukuchua hapo zaidi ya gunia 20. Chap, mzigo kwa kutosha. Zimebakia pisi kama 100. Mikoa yote tunakusafirishia na nchi za jirani pia inakuja. Mtumie mwenzako video hii. Tray maalum kwa ajili ya kubebea mayai. Mayai haya ya kuuza ya dukani. Hizi ni tray zile za makaratasi. Kila tray moja tutakuuzia shilingi 250.